Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala ilayna Muhammadan liyahdiyana subul salam wa yakuna lana bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wa Islam, tunayo kila sababu juu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye katuafikisha ndani ya muda huu kuwepo kwenye makazi ya kheri, makazi ambayo hatutokwenda kuyajutia kwa sababu ndani yake tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tunamtaja Mola wetu. Mimi binafsi nimefurahi sana na nimeridhika kupata mwaliko huu wa kuhudhuria mahali kama hapa ambapo rehma za Mwenyezi Mungu zinashuka, tukiwa tumetangulia kuifungua shughuli hii kwa Qur'ani tukufu, tukitarajiwa tumerehemiwa, hasa pale ambapo tulikuwa tuko kimya sana. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabii, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wao wanamtakia rehma mtume. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, ndio mimi na nyinyi, sallu alaihi, mtakieni rehma yeye, wasallimu taslima, na mumtakie amani. Sallu ala nabi. Ndugu zanguni katika imani, walillahi alhamdu, tumepata bahati sisi pamoja na majini. Nafasi ya kwanza ni ya kwake mwenyewe Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba anamtakia rehma mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Nafasi ya pili akaishusha kwa malaika, lakini nafasi ya tatu tumebahatika ni sisi tunaokubali kwamba Allahu Subhanahu wa Ta'ala ni wa pekee, kwamba ni mmoja, na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni mtume wake wa haki. Ndugu zanguni katika imani, iwapo tutamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama kama vile inavyotakiwa au kama vile alivyofundisha, basi sisi tukiondoka hapa tutakuwa tumehodhi malipo makubwa sana, pamoja na kufutiwa madhambi yetu mengi tuliyokuja nayo hapa na kurejea tulikotoka tukiwa tumepunguza mzigo wa madhambi, ima umemalizika kabisa. Kwa sababu mtu anapomswalia mtume kwa ile mara moja, Mola wake humswalia mara 10, kwa maana humtakia rehma mara 10. Lakini si hivyo tu, humfutia na makosa 10, lakini na humwandikia mema 10, lakini vile vile humpandisha daraja 10. Sallu ala nabi. Ndugu zanguni katika imani, lau tungelikaa katika makazi haya na tukafika kuondoka hatujamtaja Mungu wala mtume wake, makazi haya tungelikwenda kuyajutia, na baada ya kutoka roho zetu na tukahudhurishiwa makazi haya baada ya kufufuliwa, basi makazi haya yangelinuka kuliko mzogo wa punda. Lakini walillahi alhamdu, yote mawili tunayataja, tunamtaja Mola wetu, lakini vile vile tunamtaja mtume wetu na tunamtakia rehma na amani. Kwa hiyo makazi haya tunatarajia yatakuwa ni shahidi siku ya Kiyama. Ardhi hii itakuwa ni shahidi siku ya Kiyama kwa kutushuhudia kwa kheri kwamba tumekaa juu yake tukawa tunamtaja Mungu na tunamsalia mtume wake. Sallu ala nabi. Ndugu zanguni katika imani, ikifika siku ya Kiyama kuna wakati ardhi itatakiwa sasa iseme habari zake, itoe matukio yake, kama tunavyojua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema yaumaidhin tuhaddithu akhbaraha, siku hiyo ya Kiyama ardhi itatoa habari zake. Mtume akawauliza maswahaba zake, mnazijua hizo habari za ardhi? Wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume wake ndio wanajua zaidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, basi habari zake ni kutoa ushahidi ile ardhi kwa kila kilichofanywa juu yake na mtu aliyekuwa ni mwanamme au mwanamke, akiwa mtumwa au akiwa ni muungwana. Kwa hiyo walillahi alhamdu, tufurahini na tuzidisheni kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallama tunapokuwepo pamoja kama hivi, lakini na hata pale tunapokuwepo mmoja mmoja, tunapokuwa tumekaa na tunapokuwa tumelala, pia tumsalie Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kwa wingi, kwa sababu ikiwa Mungu anakutakia rehma wewe mara 10, hebu fikiria Mwenyezi Mungu humtakia rehma mtu muovu? Hebu semeni jamani. Mungu anakusalia mara 10 kwa mara yako moja unapomsalia mtume wako. Je, tujiulize, Mungu humtakia rehma mtu muovu wa motoni? Hapana. Sasa haya ndiyo matumaini ndugu zanguni, tujitahidini sana kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu yule atakayekwenda kuwepo karibu zaidi na mtume ni yule aliyekithirisha sana kumtakia rehma na amani hapa duniani. Leo hii kama utamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiwepo hapa, na kwa bahati sio siku ya Ijumaa, chini ya kabri lake yupo malaika ambaye ni mwakilishi, anampa habari kwamba fulani kakuswalia. Popote ulipo, Mtume anakutakia rehema mara moja. Lakini kwa siku ya Ijumaa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakutakia rehema mwenyewe pasina kuwepo malaika mwakilishi kukupelekea taarifa zako kule. Lakini kwa bahati nzuri, kama Mungu atakufikisha Madina, tunamwomba Mwenyezi Mungu na nyinyi awapelekeni. Semeni amin. Kama utafika Madina, jilazimishe umsalie Mtume sallallahu alaihi wasallama chini ya kabri lake, kwa sababu imethibiti hadithi kwamba Mtume amesema, yule atakayenisalia chini ya kabri langu ni halali shufaa yangu. Sallu ala nabii. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa nyinyi ambao hajawapelekeni na hata wale ambao tumebahatika kuenda, turejeshe na mara nyingine, ili tufike pale tumsalimie mtume wetu kipenzi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islamu, leo sikusudii kusema sana, wengi wenu mnanijua mimi, tunakutana mazingira mbalimbali, lakini bahati nzuri sio yale ya kucheza mpira wala ngoma wala yale ya bao. Si mnanikumbuka jamani? Wengi tunakutana mahali mbalimbali na tunapeana moyo, tunapeana faida, tunahimizana hili kisha lile. Leo na saa zangu ninazielekeza kwa wapenzi wangu walimu. Ndugu zanguni walimu, tuzidisheni kusoma. Sisemi kwamba hatusomi lakini tuzidishe juhudi ya kusoma, kwa sababu sisi tumeaminiwa na jamii.
Tunafahamiana vizuri. Jamii imetuamini, ndiyo wakawa na imani kutuletea mtoto mmoja, wawili, watatu, na hadi unakuwa na watoto chuo hakitoshi, yani madrasa haitoshelezi. Kwa sababu kila zuri linaye adui, na mara nyingine yule adui anakuwa ni shetani moja kwa moja, lakini mara nyingine adui wa zuri hilo anaweza kuwa ni mwanadamu mwenzako na akasema maneno na asiyejua akahisi yuko sawasawa na kumbe hayuko sawasawa. Kwa upande mwingine anakudhulumu hata lile jema usifanye. Sasa ikiwa sisi walimu tutatosheka kwa pale tulipopapata na tukawa tunasomesha hapo na hatujiendelezi, itafikiria wakati hawa tunaoongoza wafike kutoroka chuoni, kwa sababu hakuna mtoto anayeondoka kwa ridhaa ya mwalimu. Wafike kutoroka madrasa, hawana wanalolijua. Na kila mwalimu afahamu na akumbuke kwamba hiyo madrasa aliyokuwa nayo, hata kama ni ya pima moja, hata kama ina vumbi, haina saruji, haina feni wala umeme, hicho ndicho chuo cha Kiislamu. Akikosa adabu mtoto kwenye madrasa hiyo, zingatia mwalimu, umepata hasara. Ima umechukua juhudi hukufanikiwa, ima umemtelekeza kwa sababu hukumjenga msingi wake mapema. Kwamba madrasa nyingi zinaonekana hivi sasa ziko mbele, lakini kwa masomo fulani kinyume na masomo fulani, na masomo yote yanahitajika kwa yule mwanafunzi. Kwa hiyo wewe kama ni mwalimu, pengine una upungufu wa somo la tauhidi, usione tatizo wala usione vibaya ima aibu kufunga safari kwenda kwa mwalimu akakusomesha somo la tauhidi, halafu ukarudi ukawasomesha wanafunzi. Tusijionee aibu, kwa maana tusijionee haya kwamba wewe unaitwa ustadhi ima mwalimu halafu unatoka kwenda kusoma. Tumefahamiana jamani? Kazi yetu hii ya kusoma tokea mtoto unasomeshwa, lakini mpaka pale ambapo tena labda akili imetoweka, tena hapo ndo huwezi kusoma. Tunalisisitiza hili kwa walimu kwamba watoto hawa sisi ni dhamana. Tujitahidi, tunawapa kila lile ambalo ni zuri. Akitoka madrasa atoke kama ni mtoto wa Kiislamu, anaijua Qur'ani, anazijua hadithi za Mtume, anajua masuala ya fiqhi mbalimbali. Umfundishe mpaka maswali ya ukubwa wake kwenye tahara, maswali ya baadaye atakuwa ni baba huyo. Umfundishe maswali ya baadaye, kwa sababu huyo mwingine atakuwa ni mama. Akiyakosea mafunzo haya kwenye madrasa, basi kwa upande mmoja umefanya dhulma na umemkosesha haki yake ya kimsingi, kwa sababu mzee kakupa mtoto huyo kwa sababu amekuamini. Tunafahamiana vizuri jamani? Walimu tuzidishe kusoma. Itafikiria wakati mpaka uambiwe kumsomesha wanafunzi kwenye madrasa ni haramu, na utakuwa dalili huu, na utafanya nini? Si utatukana tu. Mnasema wakati huu unakwenda mbele, usije ukadhania leo ni sawasawa na kesho. Itafikiria wakati uambiwe kwamba mwanafunzi lazima asome msikitini. Akisoma kwenye madrasa, kwa vile Mtume hakusomeshea madrasa, unaweza ukaambiwa haifai, ukaambiwa ni bid'a. Una hoja gani ya kujibu? Utakuwa una matusi tu. Lakini kama umesoma ukaelimika, basi utakuwa una uwezo wa kujibu mapigo bila ya matusi. Una uwezo wa kujibu mapigo yanayokuja kwako bila ya hasira, au kumwambia mwenzako pengine ni fasiki, ima ni muhuni, ima kumwambia pengine ni jambazi, kwa sababu majina yote haya yanatokezea baada ya mtu kushindwa na hoja, hana la kujibu, hali ya kuwa yuko kwenye haki lakini hana la kujibu. Kwa hiyo nasaha hizi tunazileta kwenu nyinyi walimu, na mjitahidi walimu, watoto wetu hawa waswali. Nadhani hakuna tuliyemchukua kwa nguvu, tumemfunga pingu wala kamba na mikwaju tukamleta hapa. Tuliwaleta kwa sababu wamekinai Kwamba ustadhi Imam Mwalimu katuambia leo kuna shughuli mahali fulani. Wakati huu tunaowaona wakiwa wadogo, tujitahidi kuwaelekeza masala ya swala. Asimsifu mtoto mtume wake, halafu ikisoma adhana hamjui ni nani mtume wake. Huyu atakuwa sio kipenzi, bali huyu atakuwa ni adui wa mtume wake. Uadui huu kafundishwa na nani? Huenda ikawa wewe utakuwa ni sababisho la mtoto huyu kutokumsujudia Mola wake tokea mdogo mpaka katoroka madrasa, hamjui Mola wake ni nani. Ikisoma adhana yeye ni sawa sawa na gari inayokwenda, wala hairudi nyuma wala haisimami kwa sababu imesikia adhana, kwamba atakuwa hasikii lolote huyu. Tunafahamiana ndugu zanguni walimu, watoto waswali hawa tujilazimishe. Wengine hao wamezaliwa na baba na mama, lakini wallahi kama hutojilazimisha kwa huruma zako mwalimu, mtoto huyo hatoitambua swala, kwa sababu wewe ukimfundisha kula kwa mkono kulia, akifika nyumbani anamkutia baba na mama wanakula kwa mkono gani? Kwa mkono gani jamani? Shoto. Wewe unamvisha hijabu, lakini akifika nyumbani analaumiwa, anagombwa na babake kila wakati, mama shungi tu, hebu weka huko. Kwamba tunagundua baadhi ya wazee ndio wanaoturejesha nyuma sisi kama ni walimu. Lakini pamoja na hivyo, hongereni sana. Mungu awajazeni kheri walimu, na awapeni subra, awape mioyo ya imani, muendelee kuwalea watoto wetu hawa wawe ni watoto wema, na Mungu atakuwa anakutakieni rehma kuanzia sasa mpaka mtakapofufuliwa, kwa sababu imethibiti hadithi, inna Allaha wa malaikatahu, kwamba hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake, yusalluna ala muallimi nnasi alkhaira, Mungu na malaika wake siku zote wanawatakia rehma wale wanaowafundisha watu mambo ya kheri. Walimu mnafundisha nini? Tuwaulizeni walimu, mnawafundisha nini watoto? Basi kama mnawafundisha kheri, min alfaizin, kwa sababu Mungu na malaika wake siku zote wanawatakia rehma wale wanaowafundisha watu mambo ya kheri. Lakini ingelikuwa ni hayo tu, ingelikuwa madogo. Lakini hata wale samaki baharini, wadudu yani sisimizi kwenye pango zao, wanawatambueni kuwa nyinyi ni walimu. Kwa hiyo jitahidini, lakini Allah Allah, walimu tusome, tusiishie hapo tulipofika. Tukiacha somo lolote kuwasomesha wanafunzi, wallahi tumewaua, hawalipati kwengine. Baada ya hayo nimalizie kwa kusema ndugu zanguni, kama mnavyoona hapa kwamba tunayo TV yetu hii mwezi wa 4 na kidogo, tumeamua kufungua rasmi kwa sababu mengi yanayorushwa mitandaoni ni kuiharibu jamii. Ndani ya mitandao unaweza ukaona rubamba, ngoma ya rubamba, unaweza ukaona ngoma ya pungwa. Vijana kama nyinyi wanagaragara chini, wala hawajui wapi wanakwenda na wapi wanatoka. Lakini kwenye mitandao muona kila uchafu. Kwa hiyo sisi tumeazimia kufungua TV hii kwamba ukifungua tu upate usalama kwa moyo wako, upate usalama kwa macho yako, macho yako yasalimike, yapate salama masikio yako, akili yako, na hata ile pesa ulioingiza hadi kufungua channel ile. Tunafahamiana vizuri? Kwa hiyo hesabuni TV hii, Sheikh Said bin Nyange Online TV, hii ni TV yenu. Ukiwa unataka kuonana na mimi, andaa kasida yako nzuri, alafu fanye mawasiliano, nitakwambia wapi tukutane, au njoo kule Kidoti Markazi, tutakurekodi na tutakutangaza. Tunataka tuwatangaze. Tumefahamiana eh? Angalau ukifungua mara mbili tatu uione kasida ya Muwange hiyo hapo. Ukifungua mara mbili tatu, ukivuta mbele uione kasida ya madrasa tujuhudia hiyo hapo. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo tutawatangaza. Kama una vijana wako wafundishe kusoma tajwidi vizuri, alafu nipigie simu, namba zangu hizo hapo, angalieni hiyo fulana. Tumefahamiana jamani? Alafu nitakwambia njoo markazi kwenye utulivu, kwenye bomba kali, watasoma, tutawatangaza.
Hizi kaswaida tulizozichukua tutaziangalia zaidi, lakini tunasema mutaziona hizi insha Allah. Tumefahamiana? Na kama hutoiona basi jitahidi na tena, lakini mara nyingine utajiona. Yule aliyesoma Qur'ani insha Allah ikifika kabla saa 7 muangalieni, mtamuona biidhnillah. Tumefahamiana eh? Yule kijana tutamtangaza yule. Yule aliyetusomea Qur'ani kwa umahiri mkubwa, inshallah kabla saa 7 fungueni. Tumefahamiana? Fungua hiyo channel Sheikh Said bin Nyange Online TV. Halafu pana alama pale inakwambia subscribe. Gusa pale ili video yote itakayotoka ikufikie, kwa sababu video 500 karibuni na 50 tumezituma. Ikiwa we ni shabiki wa lugha, utasoma lugha kupitia channel hiyo. Mshabiki wa sarfa wa nahau utasoma kupitia channel hiyo. Kama wewe ushabiki wako ni fikihi kwa upande wa ibada au fikihi kwa upande wa mirathi, utakutana nazo. Tumefahamiana jamani? Utakutana na maswali tofauti ukiwa mwanamume, ukiwa mwanamke, na kwa uwezo wa Mungu utapata faida na utayalinda macho yako, utalinda imani yako, utalinda moyo wako, lakini hata masikio yako, lakini hata ile pesa yako ambayo utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, umeichumaje, umeitumiaje, utapata salama. Natamka rasmi kwamba hiyo TV ni yetu. Tumefahamiana eh? Jiandaeni inshallah na nyinyi muje mushiriki na mtaonekana siku hadi siku. Tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo mimi ninashukuru sana kama nilivyotanguliza mwanzo pale, Allahu Subhanahu wa Ta'ala kuniwafikisha kukutana na sura zenu. Hapa mimi ningelikutana na wanamuziki na wanaofanana na hao nisingelifurahi na ningelikimbia haraka, lakini sura zenu, mavazi yenu, nyuso zenu zinaashiria kheri. Mmenifahamu eh? Kwa sababu sisi sote tutaingia peponi isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Tumefahamiana? Sikilizeni huko vijana. Sisi sote tutaingia peponi isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Ukimuasi Mola wako, tumefahamiana, wewe unakataa mwenyewe kwenda kuingia peponi. Utakuwa umemdanganya Mungu, unampenda mtume na ukaimba hapa kasida nzuri yenye maudhui mazuri na maana mazuri, lakini kumbe unasema uongo. Mungu atakwenda kukuingiza motoni. Lakini iwapo tutakwenda sawa na maneno yetu yale tuliyoyasema kwenye kasaidi, basi minal faizin. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu aijalie ardhi hii iwe ni shahidi juu yetu kwa kheri, na iwe ni sababu ya kwenda peponi, na tukutane sote peponi kwa salama na amani, wakubwa kwa wadogo, wanaume kwa wanawake, na kila wale walioshiriki kufanikisha shughuli hii hata kwa mahudhurio, licha ya mapishi na michangilio. Mungu wote wasamehe makosa yao na wajalie kuwa ni watu wa peponi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.